Unahisi hiyo ni njia sahihi ya kuondoa umaskini? Ukisikia neno mwanaume ujue lina maana kubwa. Kwa nini sasa unaiba miogo ya watu?
Mafuru, hii miogo mimi siibi, nimemuomba mwenye shamba.
Baba, hujaomba, mimi nakujua. Je, unataka familia yako iteketee? Kwa nini wakusaidie wewe tu? Tengeneza mazingira na wewe wasaidie wengine. Unachosha watu kila siku misaada misaada. Ah! Saizi inatakiwa tuwe gengeni tunauza dagaa. Eti wewe upo kwenye miogo za watu tena unachimba bila wasiwasi. Punguza kuomba, tutakufa bila kujua.
Baba ndo nguzo, nguzo ya familia. Kuna vitu nafanya mi mwanao naumia, unazua matatizo na unayafurahia, waziyape likizo uchumi pambania. Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, uko duniani uwe na jina kubwa, watu wakutambue. Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, na majirani walotudharau heshima uzichukue. Baba, mimi nasema na wewe baba, minaongea na wewe baba, mimi nasema na wewe baba, minaongea na wewe baba.
Baba, nina wazo. Unaonaje tukaanza kutembeza hizi dagaa mtaa kwa mtaa ili ziishe mapema tufate mzigo mwingine?
Mafuru, kwanza nikuibie siri moja. Yaani mimi kutembeza hizi dagaa mtaa kwa mtaa ni changamoto sana, na pia hiyo nikupe pole, kwa sababu kila mtaa nina wanawake tele chungu nzima, alafu anione na mimi nimejitwisha beseni limejaa furu wa kutosha dagaa. Wewe unataka kunishushia heshima eh? Huko nina wapenzi wa kutosha, kila mtaa ukipita huku wanawake wanasema master, master, master. Alafu leo unaniambia mimi nijitwishe hizi dagaa tupite mtaa kwa mtaa. Wewe utajitwisha wewe, alafu mimi nikutoke nyuma? Au nataka nitangulie mimi wewe utoke nyuma? Hebu kuwa serious na biashara, sawa?
Biashara ukiona aibu hautoboi, na hao wanawake ndio chanzo cha kupoteza mtaji. Na kitu ambacho haujui, wanawake hawawezi kuwa na wewe kama hauna kazi. Na ukiona familia yoyote ni maskini, ujue maskini sio mwanamke, ni mwanaume. Maana mwanamke sio mwenzako, anaweza akakuacha wewe maskini, halafu ukaona anapita na mwanaume mwenzako mwenye mafanikio. Zani mpaka hapo umepata picha kwamba mwanaume una kila sababu ya kupambana ili ukwepe umaskini.
Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Baba ndo nguzo, nguzo ya familia. Kuna vitu nafanya mi mwanao naumia, unazua matatizo na unayafurahia.
Hey, nani huyo? Ah, nani huyo? Ah! Ah, ah, ah.
Ndugu yangu Master. Ndugu yangu Master. Master. We, Master.
Sipo, nimesafiri, nitarudi mwezi wa 7.
Hivi ndugu yangu, hizi pombe au umeanza kuwehuka? Hebu toka huku nje bwana. Ndugu yangu, nilishakwambia pombe kama uziwezi acha. Kama hutaki wageni nyumbani kwako useme bwana, tusio tunakanyaga hapa. Kwa sababu yani haiwezekani, yani mimi nafika hapa, unanisikia kabisa ni mimi ndugu yako, afu natoka spidi na mwiko humo ndani. Kwa hiyo lengo lako ulitaka unipige au nini?
Nahisi kuna watu wananichezea mchezo. Maana nilikuwa ndani naandaa chakula nasikia batini pa. Sasa natoka nje kuchungulia sioni mtu. Naangalia huku na huku sioni mtu. Naingia ndani nasikia tena pa. Sasa ikabidi nichukue mwiko nije nijihami. Naangalia sioni mtu. Nimeshangaa tu jewe linapita hapa. Fya! Kakimbia ndani. Nimeenda nikaja na silaha yangu na mwiko na sahani yangu. Ndugu yangu sijakaa sawa. Nimepigwa moja hiyo kwenye sahani. Pa! Nikakimbia ndani nikajibanza. Sijakaa sawa. Nasikia batini pa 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 pa. Tuingie ndani, tuingie ndani. Hapa kuna watu wananichezea mchezo, tuingie ndani.
Ama kweli binadamu sio watu wema kabisa. Yaani watu kuona tu tayari umeanzisha kibiashara jana tu, leo tayari washakuwa na roho za wivu, washakuwa na roho za korosho. Eh? Mpaka sasa ina maana wanakuchukia tayari ndugu yangu. Yaani hayo mawe, hao sio watoto kwamba walikuwa wanarusha, na wala si kama kuna mtu mwenye akili zake timamu alikuwa anarusha. Hapana. Mpaka hapo ndugu yangu, unatakiwa kujua kwamba wewe tayari ushanyemelewa na ushirikina. Huo ni ushirikina. Hao ni wachawi ndugu yangu, na usipokuwa makini utapotezwa wewe. Ndugu yangu, nakuonea huruma, na nilishajitolea mimi maisha yangu yote kukusaidia wewe kwa kila namna. Popote pale utakapokuwa umekwama, uwe na changamoto kwenye jema, kwenye baya, basi tutavuka wote. Sasa basi, hao wachawi wanaokuvamia wewe ndugu yangu, wanaotaka kukuharibia biashara yako, ndugu yangu ameyakanyaga. Na nayazungumza haya kwa dhati kutoka moyoni. Mbaba 2000 nimechafukwa, mbaba 2000 nimevurugwa, mbaba 2000 nimechachuka, na mbaba 2000 sasa nasema kwamba nimechacha.
Kumbe ndo maana saizi biashara yangu haiendi. Maana shangaa sana, sio kama mwanzo. Nikienda pale gengeni nakaa masaa asubuhi mpaka jioni, eti napata mteja huyu mmoja. Kumbe binadamu wameona kwamba saizi mimi nimeanza biashara yangu ya kuuza dagaa, wanaanza kuniwekea kinyongo, roho ya korosho. Sasa kwa staili hii kwetu tutafika. Yaani ndio maana huwa sipendi kuchangamana na watu.
Mimi nina ndugu yangu mmoja hivi, tulizaliwa baba huyu, lakini mama yake alikuwa ni Mmasai. Yule jamaa ni kiboko. Yule jamaa kwenye masuala ya mizizi haya mitishamba ni kiboko. Nakwambia ni kwa sasa ana jina kubwa sana huko mikoani huko, si wapi, Lindi, si Mtwara, Sumbawanga. Sumbawanga huko kunaogopeka huko kwa masuala ya kishirikina kwa sababu yake huyo jamaa. Lakini ndugu yangu namuita, ila naamini wewe usione hasara. Hata kama faida bado haijakidhi kwenye biashara yako, nyofoa kwenye mtaji pale, kwa sababu yule jamaa bei zake kikawaida huwa anatibu kwa shilingi 400,000. Nitakapomwambia kwamba bana, mimi na kipengele changu 1 2 3, akifika hapo sidhani kama anaweza akasita kukuomba chini ya shilingi 40,000, 60,000. Unaona?
Okay. Basi haina shida, we mlete ndugu yangu nisaidie, maana haya ni mauzauza. 60,000 tu. Usijali, maana humu ndani nipo na 70,000. Ilitakiwa leo nifate dagaa, ila sijafata kwa sababu nilikuwa nipo busy. Kwa hiyo we mlete tu huyo mtu, mimi nipo wakati wote, aje atoe tiba. Mafanikio yanakuja, ila haya mauzauza, hapana.
Hata kilichokuwa kimenileta ni kupitia kidogo twende tukapate kahawa, lakini sasa kulingana na haya mambo yamenivuruga sana. Sina hata hamu na kahawa. Mimi naondoka ndugu yangu. Uwe na siku njema.
Sawa sawa.
Haya, sawa ndugu yangu. Watu wenye roho safi tukivurugwa huwa tunaua. Masai nakutegemea.
Marafiki ulionao baba na kupoteza, wanakuita mshua wakati hauna fedha.
Rafiki, hii mji yako mbona ananukia kama uchawi? Orai, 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 orai. Rafiki, mimi anaitwa Olemi Nyakistonic. Mimi anatokea kule Longido Masaini. Sasa rafiki, mimi amasikia wewe una shida. Uchawi, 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 uchawi. Rafiki, hii uchawi ambayo iko hapa sasa, rafiki, mimi amakuja nipambane naye. Sawa rafiki, wewe anasikia? Sawa. Mubaba 2000 ndiye iliniambia, imenielekeza hapa, ikaniambia mubaba 2000 iko vizuri. Rafiki, hii anaitwa Olosindiko Motiba ye Kantikotiko. Mimi anatoa mbali sana hii. Hii anatokea kule Oldonyo Lengai, ni mbali sana. Unapita mpaka kupita kule Longido Masaini kwa mbele huko ndani ndani kwenye kupata hii ni shida. Mimi nasaidia wewe rafiki, lakini asiambie mtu. Kamata hii rafiki. Hiyo matumizi yake wewe achukua, nenda kaweke kamtinkiti kolsindiko.
Ndo wapi kwenye katinkitiko?
Ana maana wewe anataka kusema kwamba wewe ajua katinkiti kolsindiko. Rafiki, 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 kwa makini.
Baba ndo nguzo, nguzo ya familia. Kuna vitu nafanya mimi mwanao naumia, unazua matatizo na unayafurahia. Kozi ya likizo, uchumi pambania.